Sawa, leo kwenye Nipe Tano tunaye hapa Thabiti Mlangi. Huwa sichoki kumwita mara kwa mara, na hata yeye mwenyewe akiwiwa, hiyo inakuwa hakuna shida, kwa sababu ya upekee wake wa madini ambayo anaendelea kutupa katika mwendelezo wa maisha ya taifa letu. Mchango wake ni mkubwa sana.
Yeah.
Karibu sana Thabiti.
Nashukuru sana.
Leo tutaka tuzungumzie swala la uwajibikaji.
Ndio,
Linasikika hilo sana sana na kila mtu akitafsiri peke yake akivyake.
ndio,
Karibu sana, tunasubiri kwa hamu kubwa sana somo hili la uwajibikaji.
nashukuru sana.
Yes, nafikiri tuanzie hapo hapo kwenye maana yake.
Ndio. Uwajibikaji ni pale ambapo mtu aliyepewa nafasi fulani katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote duniani anajua maana ya nafasi alionayo. Kujua maana ya nafasi alionayo ndiko kunakompelekea yeye kutoa matokeo chanya ambayo yanatarajiwa. Na vipimo vya uwajibikaji sio lazima ufikie vile vya juu, kwa maana maximum standard. Hata ukifikia vile vya chini, minimum standard, ambavyo vimewekwa katika kwa mujibu wa vipimo vya kisayansi na hati ya mamlaka ambayo wewe unayo, maana yake unaweza ukachukuliwa kama mtu ambaye umefahamu maana ya nafasi ulionayo na umeitendea haki. Hiyo ndio maana ya uwajibikaji.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo uwajibikaji ni matokeo ya ufanisi, yaani kama unavyokuwa na farasi umemfanyisha mazoezi vizuri, anapoenda kushinda kwenye mbio za farasi, yale matokeo ya ushindi, maana yake yule farasi ni bora. Na vifaa vingine vyote ambavyo vinatengenezwa, hata kama ni mashine, inapofikia yale malengo ya kutengenezwa kwake, tunaweza kuifananisha na uwajibikaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukibaki kwenye mfano wa taifa letu hili, sababu mawazo haya huwa saa nyingine yanatumika ama watu wanajadili zaidi. Kwa mfano kiongozi wa juu kabisa, rais, anajitokeza hadharani na kuzungumza mambo mbalimbali, lakini na kugusia swala la uwajibikaji kwa viongozi, akilalamika na saa nyingine hata kukasirishwa
Ndio, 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 ndio,
na matokeo ya utendaji wa watu, na anapima hivyo kutokana na malalamiko ya wananchi.
ndio, ndio, ndio,
Yale yale malalamiko anajua kwamba kiongozi anatakiwa ayafuatilie hayo masuala hayo ya wananchi.
ndio.
Ina maana kuna watu hawawajibiki kabisa ama hawafiki angalau hata hiyo minimum.
Kimsingi hakuna mtu ambaye hawajibiki, lakini ukikosa zile sifa za kufikia malengo ya wewe kuwa sehemu fulani, uwajibikaji wako hauwezi ukaonekana. Yaani uwajibikaji hauji na dhamira, unakuja na sifa. Kwa mfano, wewe unaweza ukapenda sana kuchezea Simba sana, ukawa na dhamira, lakini ukipewa nafasi ya Chama hautaweza kuifikia. Kinachokufanya usifikie sio dhamira, vile viwango ambavyo Chama anavyo wewe huna. Kwa hiyo matokeo ya kutokuwajibika mara nyingi ya kutokani na mtu kutokuwajibika. Unaweza ukawa unakimbia uwanjani lakini sio kama Chama. Unajitahidi, unakwenda kote tunakuona, lakini ukipata mpira umepiga ugoko. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi. Kwa hiyo kuwajibika, hakuna mtu ambaye hawajibiki. Tunachosema ni ile matokeo ya nafasi ulionayo, kuifahamu, kujua maana yake na kuweza kutoa matokeo ya nafasi hiyo hata kwa viwango vya chini. Hiyo ndio maana ya kuwajibika.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa nini matokeo wengine yanakuwa sio mazuri?
Yeah, ni swali zuri sana. Na hapa kidogo naomba uniache niongee kwa sayansi kwa dakika kadhaa.
Sawa.
Unajua kuwajibika kunatokea na uwezo, kunasababishwa na kitu ambacho kinaitwa magic. Wengine wanaweza wakaita uchawi. Kwa mfano, umewahi kumsikia mchawi wa soka duniani? Ukiambiwa tu mchawi wa soka unajua Pele.
Pele.
Ukiambiwa Messi ni mchawi unakubali, kwa sababu vitu wanavyovifanya uwanjani watu wengi katika nafasi ya kucheza mpira hawawezi kuifanya.
Ndio. Hawezi.
Kwa hiyo kuwajibika, bahati nzuri niliwahi kuandika ese. Ese inaitwa ni nini? Ni warsha kwa Kiswahili, lakini ni tuite tu ese. Wakati nasoma niliandika ese moja inayohusiana na yani ushirikina wa ujasusi, witchcraft intelligence. Wakati naandika ile ese Nilifanya sana utafiti kwa mtu mmoja ambaye alitumiwa sana na shirika la ujasusi la Uingereza, kipindi kile linaitwa MI19, baadaye wakamtumia pia MI9 na MI6, lakini pia alitumiwa sana na CIA. Huyu mtu anaitwa Aleister Crowley. Aleister Crowley Uingereza wanamuita ndio kama baba wa uchawi duniani. Aleister Crowley ana majibu namna gani unawapata watu wanaoweza kuwajibika. Aleister Crowley alisema kwamba kila mtu katika nafasi alionayo lazima awe na magic ili kuweza kufikia malengo, awe na uchawi.
Awe na uchawi, uwezo.
Na akasema huu uchawi unapatikana vipi? Kila mtu duniani ana kitu ambacho Mwenyezi Mungu alimpa kwa peke yake. Na akasema kwa mfano, alitolea tu mfano, kuna mtu mmoja Mmarekani Muaustria anaitwa Fritz Kreisler. Akasema toka amekufa mwaka, yani alisema kwamba ukimtizama Kreisler jinsi anavyopiga violin unaweza ukafikiria kwamba na wewe ukifanya mazoezi sana unaweza ukawa kama yeye, lakini huwezi ukawa kama Kreisler kwa sababu wewe hauna magic. Ukisikia kwamba ngoma ikipigwa inatoa radi, wewe ukienda kuichukua ngoma ukiipiga radi isipotoka, usibishe kwamba kupiga ngoma kunaweza kusababisha radi. Kinachokufanya wewe wakati unaipiga ngoma radi haitoki ni kwa sababu wewe hauna magic.
Hauna magic.
Na alikwenda mbali zaidi akasema fuvu la baba, mama au mtoto aliyeuliwa na baba yake, mama yake, babu yake, tunaita skull of parricide, linaweza likarudisha uhai wa mtu. Sasa mtu anapokufa ukalichukua fuvu la parricide alafu ukashindwa kurudisha uhai, usibishe. Maana yake ni kwamba wewe hauna magic, lakini wenye magic wanaweza wakafanya na wakarudisha uhai wa mtu aliyekufa. Na alitolea mfano mzuri sana wa nchi moja inayoitwa Utopia ya Uingereza kwamba kulikuwa kuna kampuni ya maji. Kuna mtu mmoja akanywa maji akamdhuru mke wake akafa. Akaenda kuwaambia ile kampuni ya maji, mke wangu amekunywa maji amekufa. Ile kampuni ikabisha, sisi maji yetu ni masafi sana, yanatokana katika vyanzo visafi sana vya Utopia, na mwanzilishi wa hii kampuni alikuwa mtu wa Mungu sana, akaiombea hivi vyanzo haviwezi kudhuru mtu. Akaipeleka mahakamani ile kampuni. Jaji akasema fine, kama unataka nikupe maamuzi, nipe ushahidi kwamba maji ni machafu. Jamaa kuwa na ushahidi. Jaji akasema basi mimi naiondoa kesi. Bahati nzuri akasimama mtu akasema mimi ninacho kifaa cha kuweza kujua kama haya maji ni salama au sio salama.
Au sio salama.
Mimi ninayo microscope. Aliposema microscope, yule mtu ambaye ni wa kampuni ya maji akasema hii ni blasphemy, yani hii ni kufuru ya hali ya juu. Crowley anaita ile ilikuwa ni heshima kubwa kwa Mungu. Yule ambaye alidhurika na maji akasema this is a scientific badarash, yani ni upumbavu wa kisayansi. Crowley akasema hii pia ni heshima kubwa kwa sayansi. Lakini baadaye yale maji yalivyoangaliwa katika microscope yakakutwa yale maji ni machafu. Alipoulizwa huyu kijana, umefanyaje hiki kifaa? Akasema nilitumia misingi inayokubalika, kanuni zile za optics nimezitumia, nimeweza kuzifanya. Kwa hiyo Crowley akasema yule mtu anaitwa scientific Illuminati. Alichokifanya ni scientific illuminism. Elimu ya yule kuitengeneza zile kupata mpaka misingi ya optics kuwa na kile kifaa, lazima uwe magician. Kwa hiyo na sisi tunapotafuta watu wa kushika nafasi fulani katika sehemu fulani, mara nyingi makampuni mengi ya kijasusi yanatumia kitu kinachoitwa algorithm. Na mara nyingi algorithm tunayoitumia sisi ni brute force algorithm, ile simplest lakini basic na straightforward. Yani algorithm haitoagi majibu, yenyewe inakutengenezea mchakato ambao wewe ukiufuata utapata majibu. Ni sawa sawa, yani wale wataalamu wa kompyuta wanapotengeneza coding, yani coding yenyewe iko pale kuifanya mashine isome, ndipo unapopata machine learning. Ukikosea katika coding, mashine haiwezi kusoma. Na algorithm ni hivyo hivyo, inakupa mchakato kwamba tunamtaka mtu wa kwenda kushika nafasi fulani.
Fulani.
Yule mtu anayetaka kujua yule mtu kama ana uwezo au la, lazima aweze kujua siri za akili, kama ambavyo yule kijana Illuminati alivyoweza kujua siri za maji kwa kutumia scientific tunasema invention. Na wewe unayetaka kujua mtu gani atafaa, lazima uwe na siri za maji, yani siri za akili. Ujue kwamba nikimuuliza mtu, unamjua huyu jamaa unamwonaje? Akiniambia kwamba huyu mtu anajifanya anajua sana, maana yake hapo ndo anakuambia huyu mtu ana akili sana, kwa sababu kwa asili binadamu kama ambavyo anabisha, Mimi naweza nikawa kama Chama au mimi naweza nikawa kama Ed Van Halen, yule mpiga gita maarufu la rhythm alipiga katika nyimbo ya Michael Jackson ya Beat It. Jamaa tokea amefariki hakuna mtu alipiga rhythm kama yeye, lakini sisi Waswahili ni wabishi. Tunaweza tukaamini, mimi bwana nikifanya mazoezi ya rhythm nitapiga, lakini of course Van Halen alikuwa ni magician.
Nitaweza, nitapita kile.
Ni hivyo hivyo kwamba mtu akikwambia huyu jamaa anajifanya anajua sana, lazima uelewe language of the mind. Anachokwambia ni kwamba huyu mtu ana akili sana. Huyu jamaa bwana hana exposure, maana yake anachokwambia huyu jamaa kanyooka. Yaani wewe ambaye upo katika mchakato mzima wa algorithm ya kutafuta watu sahihi, lazima umjue Mswahili kwa kutumia cultural approach.
Okay.
Ile ndio inaitwa magic. Yule mtu akwambii kama huyu mtu amenyooka, atakwambia tu huyu mtu bana hana exposure, lakini maana yake huyu mtu amenyooka.
Amenyooka.
Atakwambia tu bana huyu mtu anajifanya na confidence sana, maana yake ni kwamba huyu mtu hayumbi.
Kwa hiyo kwa kifupi Thabiti, kwanza nashukuru umeanzia mbali sana.
Yeah.
Naamini kila mtu atakuwa ameelewa kwenye ile mifano ile.
Yes. Ndio. Ndio, ndio.
Imekuwa ni tafsiri mbaya kwa Waswahili kwa sababu tunatafsiriwa ndivyo sivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo hiyo nasema kwamba tunatafsiriwa ndivyo sivyo. Kama mtu amenyoka basi huyu ana exposure, kwa mfano huo. Kwa hiyo lazima wewe ambaye unatafuta, unatumia hiyo mifano ya kutafuta watu, ujue watu wanavyotafsiriwa kwa kipindi hiko.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Of course.
Yes.
Yani lazima ujue akili. You have to understand the
Wajue Waswahili,
Usome
secret of the mind.
wajue Watanzania.
akili.
Umjue Mswahili. Huyu Mswahili wakati anakuwa, mtu anayevaa vizuri anaambiwa anaringa.
Anaringa, yes.
Tayari ameshajenga hulka hiyo. Mtu ambaye anawaheshimu wazee mtaani, yani mimi nikimuona baba yako wewe nikamwambia shikamoo baba, nipe mzigo, wewe unakasirika. Jamaa anajipendekeza kwa babangu.
Naipendekeza sana huyo.
Yani Mswahili mzuri hajawahi kuzungumzwa vizuri.
Kweli.
Na katika maeneo yetu ya kazi watu wanaofanya vizuri sana huwa wazungumzwi vizuri.
Hiyo ni kweli.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Sisi sasa sawa na demu. Demu ananata sana.
Ananata.
Ndio.
Kumbe
Kisa kawakataa watu.
Ndio maana yake. Au demu mzuri watu wanasema ana ngoma. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba wewe ambaye unatafuta lazima ujue siri za matamshi unayoambiwa. Lazima uwe magician. Usipokuwa wewe magician, unajua hasara ya kutokuwa magician ni nini? Ni nyani tu ndo anayeweza kumjua nyani mwenzake, na mchawi ndo anayeweza kumjua mchawi mwenzake.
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 Ukiwa magician utajua kabisa huyu mtu anapondwa, yani anajifanya anajua, maana yake this guy is genius.
Kwa kifupi Thabiti, nataka kusema mambo haya ya kumpata mtu sahihi,
Yes. Ndio.
tunaanza kukosea kwa wale watu ambao wana point watu.
Ndio maana nikasema the problem sio algorithm. Algorithm yenyewe ni process. Problem ipo katika coding. Ule mchakato mzima wa kumpata mtu, kwa sababu ndio maana nikasema makampuni yote ya kijasusi yanatumia brute force algorithm. Kama ambavyo sisi tukiichukua simu yako kwa mfano, tunajua kabisa wewe una password ya namba 4. Tutatumia brute force. Tutaanza kuzitafuta, tunajua hizi namba 4 zitakuwa kwenye 0 mpaka 9. Kwa hiyo majaribio ya kuanza na 0 0 1 0 0 2 mpaka tuipate password yako simu ifunguke, kama hatuna mchawi wa kuweza kukisia, tunaweza tukafanya hayo majaribio mara tunaweza tukafanya hata mara 10,000.
Tachelewa sana hata miaka.
Ni kipindi kirefu, yani mpaka tutapotea. Lakini ukiwa na magician katika kundi la kuitafuta password ya Gangana, anaweza kusema kwa akili za binadamu, nikimsikia Gangana anavyoongea, huyu anaweza akawa ni mtu mwenye ubongo wa kushoto. Mara favorite number za watu hawa zitakuwa 1 2 3 4. Akifanya majaribio matano kaipata password yako. Sio kwa sababu yoyote, ni kwa sababu huyu jamaa ni scientific Illuminati. Yani ndicho ambacho alichosema Crowley. Sio uchawi wa kubeba matunguli. Yani na hii dunia bahati nzuri haijawahi kukosa watu ambao ni magician. Ndio bahati nzuri ya dunia.
Wachawi, yes, ni kweli unachokisema.
Hata Tanzania haijawahi kukosa, isipokuwa tu ni wapi mtu anafiti. Hata yule mtu ambaye ukipiga simu kutaka watu wengine anawaua wenzake, naye pia ni magician. Isipokuwa tu sehemu aliyopo sio, inabidi atafutiwe sehemu ambayo itakuwa ni kwake yeye kazi za kuharibia wenzake, kuchoma wenzake, kuwasema vibaya, ndio sehemu ambayo atafiti zaidi.
Sehemu ambayo sahihi. Sasa Thabiti,
Yaani ni
Yeah.
yes, una swali?
kama uwanjani, Chama umchezeshe namba 2 ama golikipa. Hawezi kufiti, huwezi kufiti, lakini mweke inside 10 anavyocheza ama kiungo namba 8.
Huwezi kufiti, Yes.
Sasa Thabiti, kwenye swala la uwajibikaji, swala la utaifa na uongozi au wasaidizi kwa mfano.
Ndio. Ndio.
Kwani serikali haina formula yake mpaka ikatumia watu, na hao watu ni wa serikali ambao wanapointi watu ama ni watu tofauti? Yaani inakuwaje kwenye serikali?
Unajua ukweli ni kwamba Anapotafutwa mtu kwa ajili ya kushika mtu yoyote, hii inaongea kisayansi kabisa.
Kuna nini?
Hata kama mtu hajui kama anachokifanya, lakini mimi kutoka nyumbani mpaka nilivyokuja nimekaa hapa ni algorithm. Sayansi inayotumika ni algorithm, kwamba ili tumjue Gangana inabidi tupate taarifa kwa watu wanaomjua. Watu wanaomjua ni Waswahili. Lazima kwanza ujue cultural approach ya Mswahili. Usipoijua unaweza ukamwona Gangana hafai. Mimi
Afai, yeah.
Yeah.
nikimtizama Gangana namuona jamaa yuko very competent. Yani jamaa ni genius. Sasa usipokuwa mchawi wa kufahamu kwamba hakuna binadamu aliyekamilika, kwa maana kila yani binadamu ambaye ni zao la Adamu ana mapungufu, hawezi kutumia akili yake na utashi wake kwa usahihi na ufasaha mara zote na wakati zote, unaweza ukamwacha Gangana.
Bana Thabiti, mimi binafsi nimekuelewa.
Eh.
Yaani kwa kifupi, kwa mfano hii tunayosikia, unasikia hata hizi competition ama kumtafuta mtangazaji mzuri ni nani, kwa mfano anatokea mtu anakuambia da, pale Buguruni kuna jamaa fulani hivi anaokota tu makopo, lakini nikimcheki yule jamaa ni bonge moja na mtangazaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anatokea mtu mwingine anakuambia da, kuna kijana mmoja amepita chuo nini, ana misingi fulani.
Ndio.
Ukiwaweka hapo sasa, mimi naona tunaenda kwenye misingi ya huyu jamaa, yule kijana ambaye amepita chuo na nini na nini, lakini yule jamaa ambaye ameokota makopo ukiwaweka performance, yani yule jamaa ni mkali kuliko huyu ambaye amepita kwenye hizo mambo.
Mwenye kipaji chake. Eh.
Kwa hiyo kuna watu ambao wachawi wa kugundua watu.
Ni kweli. Yes. Yaani uchawi ulivyo, wewe nyani utamjua nyani mwenzako. Kama wewe ni magician utamjua magician mwenzako.
Utamjua.
Isipokuwa tatizo kubwa ambalo sisi tunalo katika hasa kupata taarifa za watu, huwa hatuwezi kuzifahamu siri. Mimi ukiniambia kwa nini hakuna uwajibikaji wakati watu wapo katika hayo maeneo, ni kwa sababu yale maeneo wale watu ambao ni sahihi huwa hawapendwi. Yaani mimi hii ifanyie research kuanzia leo. Kuna siku moja nilikuwa Arusha na nafanya wasilisho moja na profesa mmoja ana akili sana. Alitolea mfano, tena huo mfano wenyewe aliutolea hapa kwenu. Akasema alikuwa anamtafuta mtu, alikuwa ni katibu mkuu wizara fulani inayohusiana na nyinyi. Akasema mimi namtaka mtu fulani, kila aliyemuuliza akamwambia huyu jamaa hafai, huyu jamaa yani ovyo, atakuharibia ofisi. Lakini jamaa kwa sababu ni magician, alivyosikia yale maneno akasema huyu jamaa ana kitu, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu ambaye ni bwege hawezi kupondwa hivi. Akamchukua, anakwambia jamaa sasa hivi amekuwa ni kama briefcase yake, kila anapokwenda anaye, kwa sababu jamaa ni best performer.
Okay.
Lakini hebu imagine asingekuwa magician kuweza kujua siri za akili za watu. Yani mtu anapokuambia wewe ukamsoma ukajua anamaanisha nini kutokana na utamaduni uliomkuza, asingemchukua jamaa. Sasa ni wangapi wanaopata taarifa kama hizo wanaogopa kuchukua watu wazuri kwa sababu feedback zimekuwa mbaya? So we need to be magician. Yani
Okay.
Se.
lazima we need to understand the secret of the mind.
Somo fulani hivi.
Yaani Thabiti ujue ni mtaalamu wa masuala ya mikakati na mawasiliano na saikolojia. Kwa hiyo analielewa hiyo.
Hatari sana. Eh.
Mimi nimekwenda kwenye kitabu cha Mwinyi, historia yake, nikagundua kwamba Nyerere alimtumia mchawi Thabiti Kombo kumjua mchawi mwenzake Mwinyi.
Ndio, ndio. Ndio.
Alipoulizwa ni nani anafaa kuwa rais Zanzibar, Thabiti Kombo akamjua mchawi mwenzake ni Mwinyi.
Akamsema Mwinyi. Ndio. Ndivyo inavyokuwa.
Pengine Nyerere angeuliza watu wengine, kwanza mpole, hana kitu nini.
Angeambiwa kijana huyu hafai, yani sifa ambazo angepewa kwanza hata kufanya maamuzi hawezi, huyu ataharibu nchi, huyu nini. Lakini sasa hapo katika algorithm tunakosea. Unajua tatizo la algorithm hauwezi ukaifanya vizuri kama haujamuelewa zaidi Immanuel Kant katika Critique of Pure Reason. Algorithm inakuwa determined na space and time. Hauwezi ukatumia mchakato huo huo mmoja kutatua kila tatizo ulilonalo. Kwa hiyo kwa maana nyingine lazima ubadilishe algorithm yako katika coding zile ulizoweka wachawi sehemu mahsusi ili waweze kupata mtu sahihi kwa kila nafasi unayoitaka.
Yes. Yaani mimi nimekuelewa Thabiti sana.
Vinginevyo ile machine learning tunataka mtu awe, yani awekwe zile kodi zikakutane na zake. Ni kama programming katika kompyuta, tunapata machine learning. Yani tusingepata tabu ya outcome na wala tusingepata tabu watu mbona hawajibiki, mbona mambo hayaendi. Nikupe tu mfano mmoja. Yani kwa nia njema, mtizame mtu kama Hussein Bashe. Kwa nini ana perform? You see kabisa the guy got magic. Yani unamuona the way ambavyo anakizungumza kitu Kinakuwa yeye mwenyewe kuna kitu kipo ndani yake ambacho wewe huwezi ukakiona kwa sababu you are not magician.
Yes.
Lakini ukiwa magician unaweza ukakiona. Nadhani umeona the way ambavyo amekukurushana hapa na watu wa sukari. Sio rahisi.
Yes.
Hakuna kitu kigumu kama kushindana na mabilioni. Au ni mfano mmoja. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba magicians ambao tunawaweka katika maeneo mengi, tunawabaini wachache, wamekuwa pale kwa bahati mbaya. Lazima tuiangalie algorithm yetu, alafu tujikite kwa huyu. Mimi nimetolea tu mfano, niliandika essay ya Witchcraft Intelligence. Crowley anaitwa baba wa uchawi duniani, lakini hajashika tunguli. Amepata kazi CIA kuwafundisha watu uchawi, lakini bahati nzuri kaandika sana propaganda za Marekani dhidi ya Ujerumani. Ni mtu ambaye sifa yake ni the most wickedest, the most wicked man in the world. Lakini sio kwa kushika tunguli. Amefundisha wenzetu walikuwa wanakamatwa wafunga, wanatumia uchawi kukimbia. Mateka wengi wa Uingereza katika vita kuu ya pili ya dunia wametoroka kwa kutumia mbinu za uchawi za Crowley, lakini sio kushika tunguli.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
So ninachokisema ni kwamba lazima tuwe tuna magician ambao wanaweza kuread the secret of, kama kile kifaa kilichojua kujua siri za maji, na sisi tujue siri za akili
Microscope.
Za watu.
kwamba sisi Waswahili tulivyo, tukikwambia huyu mtu atakuvurugia ofisi, maana yake ni kwamba mimi naongea nikiwa nimekasirishwa na namna ambavyo yule mtu siwezi kummudu ofisini. Yani yuko so bright, so intelligent, alafu yuko so clever kiasi kwamba chuki zangu nashindwa kuzificha. Kwa sababu katika hali ya kawaida ukimwona mtu anachukizwa na mtu mwingine, haiwezi ikawa ni mashindano ya ubaya. Lazima ubaya ule utatokana na performance ya mtu. Nakumbuka mfano mmoja niliwahi kumsikiaga, na leo of course tunatimiza miaka 3 ya Magufuli. Aliwahi kumteua mtu mmoja kushika nafasi kubwa sana. Akasema, nilikufuatilia nikaona wewe unasema vibaya katika ile taasisi kuliko mtu yoyote, nikajua wewe ndo mzuri.
Okay.
Kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi, kutokana na maneno yake, alishawahi kupewa sumu kwa sababu alisifiwa tu. Kama tunakumbuka, yeye mwenyewe alisema kwamba aliposifiwa una perform akawekewa sumu.
Alisema.
Hao ndo Watanzania. Yaani mtu mzuri atatafutiwa namna ya kuuawa. Asipouawa kwa kuuliwa, atauawa kwa sifa. Asipouawa kwa sifa, atauawa kwa hadhi. Yaani lazima aandamwe. Hiyo ndo culture ya Mtanzania. Kwa hiyo tukibadilisha algorithm, brother, mimi nakwambia, kama hiki ninachokisema kinaweza kikaangaliwa, ikabadilishwa algorithm, tukatafuta namna nyingine ya kuwapata watu katika mifumo hii, yani hii brute force, straightforward. Hello, mambo vipi? Unamjua Gangana namjua, unamuonaje? Ah, jamaa babaishaji tu. Aha, kitu kingine, ah, jamaa salimii. Ah, kitu kingine, ah, jamaa bwana anajifanya anajua sana. Kitu kingine, ah, jamaa bwana ana misimamo kinoma, yani anajifanya yeye. Yani ukishasikia mtu anauliwa hivyo, take that person. Yani lazima twende kama shetani, kwa sababu Crowley si mchawi. Ukitafsiri kitu kimbelembele hautapata jibu. Lazima kitu ukitafsiri kinyume nyume.
Kinyume nyume.
Yani hiyo ndivyo ilivyo.
Vice versa is true.
Ndio tumefika huko.
Vice versa is true.
Yes. Hiyo ni sababu moja. Ipo sababu ya pili. Hiyo ni sababu kwamba lazima tuwe magician kuwajua watu.
Yes.
Sawa.
Lakini sababu ya pili ni kwamba katika maeneo mengi ya kazi tuna viwango vidogo sana vya emotion intelligence. Ile self awareness, ile tunasema self regulation, self motivation, empathy,
Kujizuia. Yaani wewe
Steam.
kusema ukweli tunayo ndogo sana. Mimi leo naweza nikakuonea wewe wivu Gangana kwa sababu bosi wako anakusifia. Kumbe kama ningejua kuifanyia quotient hisia yangu, maana yake ningejua tu wewe unapendwa kwa sababu unajituma, na mimi ningejituma.
Pili ni pendo.
Yani hili ni pendo. Yani sababu kubwa ya Gangana kuaminiwa na bosi ni kwa sababu anajituma. Lakini sasa unajua emotions zipo nne. Kuna emotions ya hasira, ile hate, kuna emotions ya huzuni kwa maana ya grief, kuna emotions ya love kwa maana ya upendo, lakini pia tuna emotions ya ghadhabu. Sasa hivi vitu vyote hivi, no, tuna ile pia kuchukia. Sasa hivi vitu vyote ukiweza kuvitambua kwamba mimi nina weakness hii, mimi ni mtu mwenye wivu sana, kwa sababu sipewi recognition. Lakini kwa nini upewi recognition? Ukafahamu kwamba nahitaji kufanya bidii katika eneo fulani ili na mimi nipate recognition. Unaweza ukawa ni mtu bora na usiwaonee wengine wivu. Ukiulizwa tu Gangana vipi, unasema na jamaa kiboko, yani jamaa anajua sana, kwa sababu yani ile emotion, ile fear Hautokuwa nayo kwa sababu wewe utakuwa umejua karama ambayo Mungu amekupa na unafahamu kabisa hiyo karama Gangana hana.
Yule atakusaidia, yule fresh.
Kwa hiyo mimi wala sioni wivu kwa sababu mimi ninayo, Gangana anayo. Thabiti ana karama yake ambayo mimi sina, lakini sina sababu ya kumuonea wivu kwa sababu na mimi ninayo ya kwangu. Yaani ukishajua hiyo itakusaidia sana.
Hii saikolojia ni kali sana Thabiti. Yaani umepita yani watu sidhani kama watu wataelewa hii.
Kagusa nyoyo za watu.
Kwa kifupi, hili swala la uwajibikaji, tukisikia viongozi wakilalamika wananchi nini, ni kwamba waliopo kwenye nafasi sio wachawi, yani hawana uwezo au hawapo sehemu sahihi.
Ndio. Ndio. Yaani umeongea vizuri sana. Kila mtu ana magic. Yaani Mungu alivyokuumba. Tulimsikia mama juzi anasema kila mtu ana karama.
Ana uwezo, ana karama yake.
Karama ni neno la Kiarabu tu, Kiswahili sisi ni magic. Sasa kila mtu ana magic, yani sisi tunaita miujiza. Kila mtu ana miujiza. Ile miujiza ukiwa nayo wewe katika mchakato wa kumpata kaka hapa, utapata mtu sahihi. Na kwa sababu utapata mtu sahihi, huyu atakuwa ni magician, naye atakuwa sahihi. Ndivyo ilivyo, lakini utamweka mtu ukifahamu kwamba ile sehemu inahitaji mtu, alafu utakuwa unajiuliza mbona huyu anapiga ngoma lakini radi haitokei?
Haitoki.
Crowley anasema ukipiga ngoma ukiona radi haitokei, wewe hauna magic, haujui siri za kutengeneza radi kwa kutumia ngoma.
Koma.
Ukiona umetumia fuvu la parricide na mtu hajafufuka, hauna science ya kumfufua binadamu kwa kutumia fuvu.
Alafu bahati mbaya zaidi sisi tunawajaribisha watu, yani tunawajaribisha watu katika matukio kwamba tunamjaribisha mtu kupiga ngoma, na kati sisi tunamtafuta mtu anayeweza kupiga ngoma.
Sasa ndivyo ilivyo. Ndio. Na siku zote mimi nakwambia, of course na mimi pia si nimekuwepo katika utumishi kwa kiasi changu. Mimi nishie kumsikia mtu anaambiwa ana exposure katika nafasi fulani hivi, watu wanasema ana exposure. Jamaa alikuwa anaongea lugha 8, na sisi wote tunajua ili uweze kuongea lugha 8 lazima uishi katika nchi.
Ni lazima uwe umefuatilia vita ama umetembea tembea.
Yani njia nzuri ya kujifunza lugha ni kuishi katika nchi ambayo watu wanaongea hiyo lugha.
Uishi kwenye nchi husika.
Lakini yetu huyo mtu watu walisema hana exposure. Maana yake ni kwamba nini? Huyo mtu kanyooka. Yani sisi exposure, ndio maana tunasikia huyu jamaa bosi wetu mzungu bwana, hata ukifika saa 8 mchana ananoma.
Ana noma.
Sasa huyo ndo mzungu wetu sisi. Wewe usipokuwa hivyo
Mzungu wao kule in time.
Sasa huyu anaongea lugha 8, one of the most upright watu ambao mimi binafsi waliniinspire sana. Mtu anaongea lugha 8, unajiuliza we mbili tu Kiswahili na Kiingereza zinakutoa kamasi.
Unapagawa.
Alafu huyo mtu anayemwambia huyu jamaa hana exposure, Kiswahili chake ni kibaya, yani cha chini kabisa. Kwa sababu gani? Unajua ndivyo watu tunavyowachukulia wenye uwezo sana. Mtu akiwa na uwezo anaringa. Unajua kuna vitu hivyo ndivyo tulivyo. Mimi kwa point yangu, wala mtu asinielewe vibaya, na mimi nimetoa moja ya njia ya kupata watu sahihi.
Sidhani kama mtu atakuelewa vibaya bro. Sidhani kama mtu atakuelewa vibaya.
You see? No, inawezekana watu wakaelewa vibaya.
Lakini sisi Waswahili.
Ndio ndivyo Waswahili walivyo. Kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba lazima tuwe tuna magician. Kama alivyosema Crowley, lazima migogoro yote ya kisayansi tuitatue kwa kutumia mysticism au illuminism, na tuielezee sayansi kwa kutumia illuminism. Yani wewe kama no, yani migogoro yote ya illuminism utaitatua kisayansi. Kwa mfano una kitu kinakusumbua, lazima upate mtu sahihi, utatumia magic. Alafu ili sasa uweze kutoa sababu kwa nini huyu mtu kaperform, lazima utumie illuminism, utumie uchawi. Ndio maana yeye anasema we have only one method, ni science. Na dini tunayo moja, aim ni moja tu, religion. Huwezi ukaitenganisha science na religion. Ingawa yeye dini yake ilikuwa ni Thelema ambayo aliitoa katika mafundisho ya siri ya Wayahudi ya karne ya 15, zilikuwa zinaitwa Abraham Alin Writings, akaja na Thelema. Lakini anakuambia wewe kwa dini yako yoyote utakayoifuata kuna magic umo umo katika hiyo dini yako. Mbona Yesu alikuwa anaweza kusema wewe samaki wanatoka?
Wawe wengi.
Mbona alikuwa anamwambia mtu ona anaona?
Mkate inakuwa
Yani hakuna dini kitabu, wewe dini yote utakayoifuata na magic. Lakini wewe sasa ukiwa kama binadamu lazima ujifahamu kwamba unabidi utumie method za kisayansi kujifunza illuminism. Utawajua watu, lazima ujue lugha za watu. The best way ni kujua, ni kutumia cultural approach. Mataifa yote, nenda Wayahudi, hata Singapore, meritocracy ni nini? Meritocracy ndio imeifikisha Singapore hapa ilipo, lakini meritocracy ni kuweka watu sahihi katika maeneo wanayotakiwa kuwepo. Hakuna uchawi mwingine. Utawapataje watu sahihi? Lazima uwe mchawi.
Sasa This time Thabiti, kumekuwa na shida. Hao ambao tunaamini wanaopeleka watu, yani wanaospot watu, wanaospot viongozi kwamba huyu anafaa au hafai, hizo njia hawazitumii, yani hawaelewi kabisa kinachofanyika.
Yes.
Kwanza sasa hivi hawachaguliwi machawa, hawachaguliwi wachawi, wanachaguliwa machawa brother, yani wanapelekwa washikaji uchawa, yani machawa ambao yani hawawezi kuwajibika.
Sasa ndo maana nimesema kwa mimi Gangana nadhani wewe ni shahidi. Mimi ni mtu ambaye yani falsafa yangu kubwa ni humanity. Yani mimi Mungu alivyoniumba, hata nikinywa maji kiasi gani atakuwa tu yale yanatosha kujaza tumbo langu, sio zaidi ya hapo, mengine ni ya shetani. Ninachokisema ni kwamba algorithm tunayo. Mimi I don't have a problem na algorithm. Ninachosema ni kwamba we should at least try to manipulate the coding. Kama mtaalamu wa kompyuta anavyofanya coding, yani ichukue algorithm yako kumtafuta Gangana, lakini assign special code katika namna gani utampata Gangana ili uweze kumjua huyu Gangana ni mtu sahihi kwa kutumia uchawi. Yani wewe mwenyewe lazima uwe mchawi. Utawezaje kujua uchawi kama unafanya kazi? Elewa lugha anayotumia yule ambaye unamuuliza kuhusiana na Gangana. Kama atatumia Python uijue, kama atatumia Java ujue, kama atatumia C++ uijue. Yani you have to understand the secrets of the mind. Aliwahi kusema Shakespeare kwamba hata shetani mwenyewe hajui binadamu anafikiria nini, lakini Crowley anasema binadamu anaweza kusema.
Bana hapo kwanza Thabiti umetuvuruga hapo, umetumia Java sijui nini nini. Hem tupe kidogo hapo elimu, tufafanulie kidogo.
Of course hizi ni language. Unajua katika machine learning wewe unatumia lugha ambayo mashine itaielewa. Unajua programming ni matokeo tu. Mimi nikichukua simu hapa sasa hivi nikiweka password yangu ile nimetumia algorithm, nimeweka code. Nikiziingiza ile simu itajua huyu aliyeingiza hizi kodi ndo mmiliki. Kwa hiyo sasa nimetumia lugha gani? Programming language unaweza ukatumia Python, unaweza ukatumia Java. Hizo ni lugha. Sio kwa maana ya Kiingereza, kuna language zake. Unaweza ukatumia Java, unaweza ukatumia Python, unaweza ukatumia C++. Watu wa program na coding wanajua. Na tatizo kubwa wanaolipata watu wanaoanza kujifunza coding ni algorithm. Ukikosea tu kwenye algorithm, yani kama unavyoona ukikosea katika watu sahihi upati matokeo. Ukikosea brother kwenye algorithm hauwezi ukaipata machine learning.
Hao inabidi nao wafunzwe, hao wanaopointi watu.
Of course, sasa miongoni mwa mambo ambayo tunayafanya ndio hiki. Mimi nimesema niliandika essay ya Witchcraft Intelligence. Na niliandika, nilifanya sana utafiti, na bahati nzuri nilipokuwa nasoma ile ndo maabara kongwe sana katika Israel. Niliipata mpaka Abraham Alin, huwezi kuamini. Ni kitabu cha karne ya 15. Bahati mbaya kiliandikwa of course kiliandikwa katika Hebrew, kwa hiyo mimi sikuweza kuisoma Hebrew, lakini at least nataka kusema ni kwamba vitabu hizi falsafa zote za Crowley nimezipata library, nimezisoma.
Lugha hiyo.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kama sisi hatuwezi tukamchagua mtu, kama tunataka mtu wa kwenda kututengenezea ngoma radi kwa kutumia ngoma, lazima tumtafute mtu mwenye hizo capacity. Vinginevyo tutakuwa tunasema tu ni uongo, wa Afrika hawezi kuperform. Brother, mimi nakwambia hakujawahi kuwa na shida yoyote ya magician katika bara la Afrika, katika nchi ya Tanzania. Nikupe mfano, kwa kuna mtu mmoja anaitwa Kompyuta Mwanyiro. Toka amekufa amelisikia bezi kama la Mwanyiro, gita la bezi.
Ile gita lile.
Ina maana Mwanyiro alikuwa ni magician. Mtu kama Mulenga anapiga nyuzi dozen, ni magician. Mtu kama Bichuka, ile sauti yake ukiisikia ni magician.
Sauti hiyo chiriku.
Muangalie kwa mfano mtu kama Mama Samia. Ukitoa mfano mzuri wa emotion intelligence kwa kiwango kizuri cha kuweza kudhibiti zile hisia na kufanya intelligent quotient, Mama Samia ni miongoni mwa viongozi wazuri sana katika hilo eneo.
Yes, yani kama ile binadamu ile.
Ile ni magic kwa sababu sio wote, yani unajua ukiwa kiongozi unaweza tu ukasonya, yani ukawa unaniongelea mimi, ukisonya kwa nafasi ya urais, maana yake ile kusonya wale wasaidizi wako watakavyoitafsiri ndicho kitakachonipata mimi. Kwa hiyo kujizuia kutoa matamshi katika nafasi ile, hiyo ni kiwango cha juu cha emotion intelligence. It's magic. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na, mimi point yangu ni kwamba hatujawahi kuwa na uhaba wa magician. Lakini kama alivyosema rais wa Marekani Kennedy, alibaini watu wengi ambao wangeweza kuiongeza Marekani walikuwa ni madereva taxi. Na sisi tunao watu maofisini wanapigwa sana vita kwa sababu they are so good. Yani watu wamenyooka, they are so clever, hawayumbiyumbi, wanaijua kazi, lakini kwa sababu mifumo ya kuwapata haiko katika yani haijajikita katika uchawi wa Crowley, wale watu bado wanabakia katika maeneo yale. Sisemi wote. Sijui kama hapa naomba nieleweke. Ninachokisema ni kwamba we have to change how we get the people through the coding process ya algorithm. Yaani tukiitengeneza algorithm vizuri, tunaweza tukapata watu mpaka wenyewe tukashangaa.
Yaani umezungumzia ile sehemu kwa mfano sijui kama watu wameelewa pale. Jinsi rais anavyoreact. Kwa mfano akireact vibaya, wale wasaidizi wake wakichukua ile vibaya ndio watakuja kuapply kwako wewe uliomfanya rais apply vibaya.
Ndio maana yake.
Sasa mara nyingi rais anavyorespond ni ile kibinadamu.
Yes. Yeah. Yes.
Ndio maana kuna kuwa na huo utulivu huo.
Ndio.
Kwa mfano ungekuwa ana mind, ina maana wewe ungefanyiwa tu shughuli, ingekuwa ndivyo sivyo.
Yaani sasa, lakini hata mambo mengi ukimtathmini, kwa mfano Mama Samia, kiwango chake cha emotion intelligence kusema ukweli ni kikubwa. Kama wewe kama huwezi kukiona, ina maana wewe sio magician. Lakini kama unaweza ukaona, ana kiwango kikubwa sana cha nani. Kwa hiyo ndivyo mimi lengo langu la kwa nini uwajibikaji haupo wakati tuna watu ni kwa sababu umemchukua Sembuli umemweka golikipa, wakati Sembuli inabidi akapige mashuti.
Atakuwa ni yes.
Hiyo ndo sababu.
Yes.
Yeah.
Sisi tumekuelewa sana Thabiti. Tumekuelewa sana. Pengine ilitubidi tunyamaze tuli.
Tukusikilize.
Yaani kama hivi ambavyo imetokea. Kwa hiyo sisi tumeelewa sana, na bila shaka msikilizaji na mtazamaji vile vile atakuwa ameelewa sana. Ili taifa umelisaidia sana hapo Thabiti, kusema kweli, kwa sababu ni lazima hao ambao wana sport watu wajue lugha, lakini zile kodi vile vile wajue sasa hivi mazingira vile vile yamebadilika. Yaani kuna haja kubwa sana. Thabiti, endelea kufundisha fundisha watu bana, tutafanyaje bana? Inatosha bana.
Inatosha. Watu kama aendelee.
Shukran sana.
Hili jambo ni kubwa unajua.
Itabidi tumtafute siku nyingine.
Na muda huu ni mchache sasa.
Itabidi tumtafute siku nyingine.
Au una jambo la mwisho kwa hapa Thabiti?
No, jambo la mwisho kabisa brother.
Kwa hapa tu. Maana yake elimu ni kubwa sana.
Yes, jambo la mwisho kabisa ni kwamba wazungu wanasema what you see is what you get.
Tutachukua muda mrefu.
Katika hizi space tulionayo sasa hivi na time iliyopo, unachokiona ndicho unachopata.
Tukipata.
It's better ukaamini unachokiona kuliko ukataka unachokisikia, kwa sababu walishasema wazungu, what you see what you get, you know, what you see what you hear, nothing is what it seems. Hiyo ndo falsafa ya CIA. Unachokisikia na unachokiona vitu havipo hivyo.
Ni tofauti.
So what you see is what you get. Ni bora ukasikiliza instincts tu, zile sauti, zile sense tano zetu, ulimi, pua, macho, masikio na ngozi, zikikwambia this is the right person, wewe ni magician.
Yaani ni bora umchukue yule mwamba ambaye ulimsikia mbabaishaji, ukaa naye uone huo ubabaishaji wake.
Yes.
Kwa kifupi ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Shukrani sana.
Shukran sana.
Shukrani sana bro.
Yaani amini kwa unachokiona kuliko unachokisikia.
Unachokisikia. Na ndio Waswahili hao, hilo pia ulijue.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.